Mtazamaji wa SQF, karibu sana katika kipindi chetu hichi cha My Specialist, na hapo huwa sisi tunaongelea afya, na afya ni mtaji, na ukishakuwa na mtaji basi unakuwa na tabasamu. Kwa hiyo tunakupa mtaji wa afya, lakini pia tunakupa tabasamu kama The Same Qualities Foundation. Na hii ni SQF TV, mimi ni Samuel Daudi. Leo nina bahati pia ya kuwa na Dr. Doreen. Karibu Dokta.
Asante.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Daktari, na leo umefika katika wakati mzuri wa tunazungumzia magonjwa ya figo, lakini leo tutazungumzia huu ugonjwa sugu wa figo, na mtazamaji yupo makini kabisa kusikiliza au kuelewa zaidi kuhusiana na figo. Natamani tuanze kwanza kufahamu figo na kazi yake, inafanya kazi gani, alafu tuje sasa kwenye ugonjwa. Daktari, figo kazi yake ni nini? Au hichi kiungo figo kinafanya kazi gani katika mwili wa binadamu?
Okay, asante. Naitwa Dr. Doreen Kambuga, ni general practitioner. Nafanya kwenye kitengo cha kusafisha damu kwa wagonjwa ambao wako kwenye stage ya mwisho ya ugonjwa sugu wa figo. Kitaalamu tunaita ni dialysis unit. Kwa kuanza kuelezea figo ni kiungo katika mwili wa binadamu, na binadamu ana figo mbili. Kila binadamu ana figo mbili, japokuwa kuna wanaozaliwa na figo moja, lakini still inafanya kazi vizuri. Yes. So figo ina kazi nyingi katika mwili wa binadamu. Japokuwa watu wengi wanajua kazi ya kwamba figo inasafisha damu kwa kutoa sumu na maji kwa njia ya mkojo, lakini ningependa kuwaelimisha watu kwamba figo ina kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu. Kazi mojawapo ni hiyo niliyotaja, kusafisha damu na kuondoa maji mwilini ambayo inatoka kwa njia ya mkojo. Then figo ina kazi ya kubalance electrolytes au tuseme madini katika mwili wa binadamu. Pia figo ina kazi ya kubalance acid katika mwili wa binadamu. Figo inazalisha hormones kwenye mwili wa binadamu, ambao hormone muhimu zaidi ni inaitwa erythropoietin, kwa kifupi tunapenda kuita EPO, ambayo hii hormone inaenda kusaidia kubalance pressure, blood pressure kwenye mwili wa binadamu. Pia hii hormone inaenda kusaidia kuzalisha seli nyekundu katika mwili wa binadamu. Kwa figo inachangia kiasi kikubwa katika wingi wa damu kwenye mwili wa binadamu.
Okay.
Yes. Pia figo ina kazi nyingine ya kuzalisha au kutengeneza vitamin D. Tunasema ni active form of vitamin D, ambao vitamin D na calcium vinaenda kusaidia katika kuimarisha mifupa ya binadamu na kuifanya iwe na afya isiweze kuvunjika kirahisi. Kwa figo ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Na hizo ni baadhi ya kazi zake za muhimu zaidi.
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo daktari, sasa tuzungumzie huu ugonjwa sugu wa figo. Hii umekaa vipi?
Tukiongelea ugonjwa sugu wa figo ni ugonjwa au tuseme ni hali ambayo figo inashindwa kufanya kazi yake vizuri, ambayo hii hutokea baada ya muda fulani, then inakuwa ya kudumu. Na ikishakuwa ya kudumu, kunakuwa kuna mabadiliko pia katika structure ya figo. Hapo ndo tunazungumzia ugonjwa sugu wa figo.
Okay.
Yes.
Na huu ugonjwa sugu visababishi vyake ni nini au chanzo chake hasa ni nini?
Okay. Ugonjwa sugu wa figo una visababishi vingi sana. Very common ni vitu viwili ambavyo kwa jamii yetu watu wengi wanakuwa navyo. Kisukari ambayo ni kisukari aina ya kwanza na kisukari aina ya pili. Kisukari aina ya kwanza ni kisukari cha kurithi. Kisukari aina ya pili ni kisukari ambacho tunakiacquire katika maisha yetu kutokana na lifestyle ambazo tunakuwa tunaishi. Then kitu kingine kikubwa sana ambacho kinasababisha ugonjwa sugu wa figo ni pressure. Tuna pressure ya kupanda.
Tunasema ni hypertension. Hiyo ni sababu nyingine ya kusababisha figo kufeli. Kwa kisukari kinasababisha figo kufeli kwa kuharibu ile mishipa ya figo inayopeleka damu kwenye figo, na iharibu, inashindwa kufanya kazi vizuri, then figo zinakuwa zinashindwa kuchuja ile sumu katika mwili wa binadamu. Then pressure ina affect figo kama mtu ana pressure ya kupanda, ile mishipa ya damu inayoingia katika figo, kupeleka damu katika figo ili ichujwe, inakuwa pia na pressure kubwa. Kwa pressure kubwa inaenda kuharibu zile chujio za figo. Kwa figo itashindwa kufanya kazi vizuri. Yes. Kuna visababishi vingine vingi ambavyo kimojawapo ukiachana na kisukari na pressure, kuna ugonjwa tunaoita glomerulonephritis. Huu ni ugonjwa ambao unatokana na inflammation ya zile glomeruli. Glomeruli ni zile sasa chujio za figo. Ya bakteria wakifika kwenye figo wanaharibu zile chujio, wanasababisha inflammation. Kwa inakuwa inaharibu structure ya figo ambayo itapelekea sasa figo kushindwa kufanya kazi yake. Sababu nyingine ni maambukizi ya njia ya mkojo ambayo ni chronic. Chronic maanake yanatokea mara kwa mara. So kwa watu ambao wanapata maambukizi ya njia ya mkojo mara kwa mara, inasababisha ile bakteria kupanda kwenye mirija ya mkojo mpaka kufika kwenye figo. Then zile bakteria zitaenda kuharibu structure ya figo na chujio za figo. Sababu nyingine ambayo inaweza ikasababisha ugonjwa sugu wa figo ni magonjwa kama saratani ya tezi dume au kuvimba kwa tezi dume, na kama sana sana hii hutokea kwa wanaume kupata obstruction, urethral stricture, mkojo unakuwa unashindwa kutoka. Kwa mkojo ni waste product, ni kama sumu mwilini. Kwa ikishindwa kutoka nje ya mwili inarudi kwenye figo. Ikirudi kwenye figo, mkojo unakuwa na sumu kama urea, kuna kitu tunaita urea na sumu zingine. Kwa hiyo unaenda pia kuharibu figo. Sababu nyingine ya kisababishi kingine cha ugonjwa wa figo ni magonjwa ya kurithi. Kuna magonjwa ya kurithi ya figo. Kuna baadhi ya familia unakuta kunakuwa kuna magonjwa ya kurithi ya figo. Mfano mkubwa zaidi ni ugonjwa tunaita polycystic kidney disease. Hii inatokea kwamba figo yako inakuwa kwenye zile tishu za figo kunakuwa kuna collection za maji yamejifunga kwenye sac, tunaziita ni cyst. Kwa zikiwa nyingi zinakuwa zinasababisha figo kushindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa, kwa sababu kuna structure ambayo inabidi iwe nje ya figo na ndani ya figo. Kwa zile zinakuwa zinasababisha figo kushindwa kufanya kazi yake vizuri.
Sawa daktari. Mtazamaji, naamini kuna vitu ambavyo unazidi kuvipokea na kwako vinaweza vikawa ni msaada pia kutokana na swala hili kubwa la ugonjwa sugu wa figo. Na daktari, ni makundi gani ambayo yapo katika hatari sana ya kupata ugonjwa huu wa mgonjwa sugu wa figo?
Okay. Makundi ambayo yako hatarini sana kupata shida ya ugonjwa sugu wa figo ni makundi ya watu wenye kisukari, watu wenye pressure, hypertension, watu wenye sickle cell disease, kwa sababu sickle cell wanakuwa na seli mundu. Seli zao nyekundu zinakuwa kwenye structure ya kama ile mundu. Kwa hiyo inakuwa inaenda inasababisha obstruction kwenye mishipa ya figo. Kwa uchujaji wa damu unakuwa ni mdogo, ni hafifu. Then kundi lingine ni wazee wengi, lakini kundi la wazee tunaweza tukasema wazee wengi ndio unakuta wana pressure na sukari, kwa hiyo inawapa riski pia ya nani ya kupata shida ya figo. Kundi lingine ni la watu ambao kama kwenye familia yako kuna mmoja alikuwa na shida ya figo, ni riski zaidi na mtu mwingine kwenye familia kupata tena shida ya figo.
Okay.
Yes. Pia na wanaotumia madawa ya kulevya wako kwenye hatari ya kuharibu figo zao, kwa sababu yale madawa yanaenda kuchujwa kwenye figo. Na yale madawa yana sumu, kwa yanaenda kuharibu figo.
Daktari, hapo kwenye madawa ya kulevya na pombe nayo imo humo ndani, inasababisha pombe, sigara na nini?
Yeah. Na hiyo ndo one of the most causes za Chronic kidney disease au ugonjwa sugu wa figo, kutumia pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara na madawa mengine ya kulevya kama bangi na vitu vingine. Kwa hiyo unywaji pombe wa muda mrefu na kunywa pombe kali sana inaenda kuharibu figo, uvutaji sigara na kutumia madawa ya kulevya.
Sasa hapo swali litakuja la kizushi. Swali litakuja. Mimi navuta, ule ni moshi. Moshi unaenda kwenye njia ya mkojo.
Kwa mtu anayevuta sigara, sigara ina ingredients zake ambao one of the ingredients ni caffeine. Caffeine inaingia kwenye damu. Kwenye damu inakuwa transported mwilini. Na damu, kumbuka, lazima iende kupita kuchujwa kwenye figo kutoa zile waste products. Kwa ile caffeine itaenda kuchujwa kwenye figo. Then caffeine ni kitu hatarishi katika mwili wa binadamu. Ni kitu cha starehe kwa baadhi ya watu, lakini still pia sio kitu kizuri katika mwili wa binadamu. Kwa ile damu yenye hiyo caffeine ikifika kwenye figo inachujwa. Ikichujwa ile caffeine inaenda kuharibu figo. Na figo nyingi, I mean, subiri kwanza. Na figo hufeli sana sana baada ya zile chujio zake kuharibika. Na tumeona vitu vingi vinavyoathiri figo vinaanza kwa kuharibu zile chujio za figo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, utumiaji wa madawa ya kulevya pia unaweza kutuletea matatizo haya au ugonjwa huu wa ugonjwa sugu wa figo. Kwa hiyo hebu tupate matangazo, alafu tutarejea.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Haydom wanakuletea upasuaji wa midomo wazi, na hii itakuwa tarehe 28 Novemba mpaka tarehe 1 Disemba, ni katika hospitali ya Haydom. Mzazi, mlezi, unakumbushwa kuwa mtoto afikishwe hospitali siku moja kabla. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba 0759999888 au 0682222524. Huduma hii ni bure kabisa, imedhaminiwa na Smile Training. Mlete mtoto mwenye mdomo wazi apatiwe huduma.